Niita Cleva Mjomba, bakora ya jamii, na hii ni sehemu ya pili ya makala kuhusu Afrika. Nigeria. Nigeria ni nchi tajiri zaidi kwa mali asili Afrika, ila umaskini ndiyo maisha yao. Wanigeria wanakimbia nchi yao kutafuta maisha katika mataifa mengine kama watoto wasiokuwa na mama. Warwanda wanakimbia nchi yao kutafuta maisha, maana uzuri wa nchi yao ni usafi tu, uchumi unawatoa machozi. Vita vya Sudani Kusini vimelemaza ukanda wa Afrika ya Mashariki. Watoto wetu wanatoa wapi silaha wanazozitumia kuchinjana kama kuku wakati hakuna kiwanda cha kuunda silaha Afrika? Somalia ya sasa inapambana kusimama baada ya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Afrika Kusini ya sasa inapambana kujikomboa kiuchumi. Julius Malema amejitoa mhanga kuikomboa nchi yake, ila maadui zake ni weusi wenzake. Kenya yenye mafuta katika sakafu yake haina mafuta. Misimu ya uchaguzi, tushikane mashati, damu imwagike, mali iharibiwe. Kwa nini? Uganda imekuwa nchi ya wenyewe, sio wananchi. Haki na usawa ni misamiati wanayoisikia tu katika vyombo vya habari na mitandao. Wanahama nchi yao kutafuta malisho ya kijani kwa majirani zao ambao nao hawana jema la kujivunia. Dini na imani inatumika kuendeleza utumwa na ukoloni mamboleo wa Afrika. Viongozi wa dini wanatumia umaskini wa Afrika kuwatawanya. Kwa sababu gani? Misingi ya kidini na imani. Wanawatawanya kivipi? Kifedha na kiakili. Wanawanyang'anya maskini kidogo kidogo walicho nacho. Ukitaka utajiri wa haraka leo hii Afrika, fungua jengo, andika jina church ama ministry, waambie kwamba unafanya miujiza kama Yesu, Isa bin Mariam. Wajinga ndio wale wao. Tumeumia, tumeteketea. Maskini wengi Afrika wapo makanisani. Sekta ya elimu imelemaa katika mataifa yote. Tunawaambia watoto wetu kwamba education is the key, ila wanapotamatisha masomo yao kulingana na mifumo ya elimu wanajikuta mitaani bila hiyo key. Wanajikatia tamaa na kuingilia uhalifu, uhalifu ambao unawapeleka magerezani. Nguvu kazi ya Afrika inafifia. Tena wengi walio magerezani ni wanaume. Badala ya serikali za Afrika kuwekeza katika kilimo, zimewekeza katika domokaya, zimewekeza katika ufisadi, katika kujipiga vifua, katika kugawanya watu katika mirengo, katika siasa na vikundi mbalimbali. Ah, tumeumia. Vyeo, uongozi, sera zimegawanya watu. Badala ya kuungana katika kuendeleza uchumi, katika kuendeleza miundo mbingu na miundo msingi, Wakenya tunatawanywa, Waganda wametawanywa, Wanigeria ndio kabisa wanalala hoi. Kwa sababu gani? Tamaa za watu binafsi, viongozi Afrika. Hii ni sehemu ya pili. Kupata sehemu ya tatu, endelea kunifuatilia kwenye mitandao yote ya kijamii at Cleva Mjomba. Cleva Mjomba, bakora ya jamii.